Ni ndoto ya kila mchezaji kupeperusha bendera ya nchi yake katika mashindano yoyote yale. Kwa Calvin Omanga anayechezea Palos FC, mwaliko wa timu ya taifa Harambee Stars umemfanya kufanya hadi Magego kuonekana. Hajaacha kutabasamu na kusherehekea kwa mwaliko huo, na alizungumza na Victor Ogalle mjini Kisumu.
Calvin Omanga akiwa na barua yake ya kujumuishwa kwenye kikosi cha kitaifa. Kando yake kocha wake wa klabu ya Palos FC Paul Ogai akimpa mawaidha. Kwa Omanga mwenye umri wa miaka 22, azma yake kuu imekuwa kuchezea timu ya kitaifa tangu utotoni, lakini hakutarajia mwito huo utakuja hivi karibuni. Omanga atajiunga na wachezaji wengine 30 kambini kwa maandalizi ya mechi ya kufuzu kwa dimba la dunia mwaka wa 2018 dhidi ya Cape Verde na dimba la CECAFA Senior Challenge nchini Uhabeshi.
Wale ambao niliwaelezea kwanza ilikuwa ni wazazi and most likely father, because father huwa anasema nime imitate career, nimechukua career yake. So yeye alifurahia akaniambia, "Hey, kijana unaweza go ahead."
Palos vile vile iko na vijana pia ambao pia bado wanaona kama mwenzao Omanga ameitwa national team, hao pia bado wako na nafasi, kwa sababu saa hii timu nyingi zitaangazia wale wakufunzi pia wataangazia sana hii timu ya Palos.
Omanga amewahi kushiriki katika vilabu vya Bondo Rangers na Lakeview kando na shule ya upili ya Kisumu Day. Anahisi kuwa mchezo wake kwenye mechi dhidi ya Gor Mahia wakati wa mechi ya Go TV Shield alikofunga mabao mawili ndio iliyofanya yeye kutambulika.
Such a wonderful boy, very humble, focused, one boy who listens. Eh? And one thing I assure you, somebody you'd see and know that he's going far.
Vile vile waliona siku ya Gor ndivyo wataona tena. Sitapendelea kulet Kisumu people down.
Venye tulianza na 2014 alikuwa fullback 2, but niliona he has a lot of speed. Tukaamua, nikaambia coach, tulikuwa na coach wa Gor Mahia wa kitambo Martin Midega. Ndo sasa tukasema tumpeleke mbele tumuone mbele pia itakuwaje.
Wengine waliojumuishwa kikosini kwa mara ya kwanza ni mshambulizi wa Nzoia United Mark Bikokwa, Crispinus Onyango wa timu ya KCB, Omar Mbongi wa timu ya Ulinzi na Innocent Wafula wa timu ya Gor Mahia. Victor Ogalle, KTN News, County ya Kisumu.